Yes, huyu ni rais wa wanaume duniani, tunaweza kumuita hivyo, rais wa wanaume duniani Hakimi Ziyech, akiwa katika eneo hili maalumu kabisa la shule hii ya kulelea watoto yatima. Tunamzungumzia mmoja kati ya watu ambao of course wamekuwa na mchango mkubwa katika kukuza vipaji, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa katika kusaidia watoto yatima, Hakimi Ziyech. Na sorry, hapa ni Arusha Patandi Sekondari, shule hii ya kulelea watoto wenye matatizo maalum, akiwa na mkuu wa shule ya eneo hili na so far so good. Tunazungumzia juu ya uwepo wa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, ambaye pia yeye hupenda kutumia fursa kama hizi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda mwanana kabisa. Makamu mkuu wa shule mama yupo upande wangu wa kulia, lakini pia upande wa kushoto wa Engineer Hersi Said. Na so far so good, tunawaona hapa watoto wa Young Africans ambao wapo katika hali ya nzuri, so far so good, wanaimba mashairi, wanaongea vizuri, wanafanya vile ambavyo vinatakiwa kufanya, wanapiga mziki, ni katika harakati za kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hakimi, welcome Ashraf Hakimi, rais huyo wa wanaume duniani ambaye alikuwa amepiga tukio moja kubwa ambalo dunia halitoweza kuisahau kamwe, na ni tukio la kukabidhi mali zake kwa mama yake mzazi zote, na pia ambapo mke wake alipohitaji kuachana na kuhitaji kugawana mali, yeye binafsi alieleza kwamba hakuna mali yoyote ambayo yeye anaimiliki, kila kitu anachokiona ni mali ya mama yake mzazi. Ilikuwa ni taharuki na nipata shika, ilikuwa ni story ambayo ilitrend duniani kote, na sofa ilikuwa ni nyakati ambazo pengine kila mmoja alimuona ni mtu shujaa kwelikweli, kwa maana ya kwamba kungelikuwa na uwezekano Hakimi Ziyech angeliweza kufilisiwa vibaya vibaya. Ni thamani iliyoje kwa mama yake Hakimi Ziyech kuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa ya mwanaye, lakini pia kuepukana na mitego ya walimwengu ambao of course wapo.